Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyomo katika Biblia na ambayo yanatufundisha na sisi mambo mbalimbali wa siku hizi. Leo tunaangalia tukio jingine la ajabu lililomtokea msichana mmoja, mwanamke mmoja, lililomtokea mwanamke mmoja. Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena,
My nana says nothing is new in the world, and everything started from somewhere.
amen.
My father says
Hapa tunakutana na tukio lingine la ajabu ambalo Yesu alilitenda,
everything is to watch them.
na tukio hili linatufundisha jambo fulani ambalo tutalitazama baadaye.
Sometimes they believe
Lakini ni habari ya mwanamke mmoja aliyekuwa mgonjwa wa kutokwa damu miaka 12, na akaendea madaktari mbalimbali kumtibu, lakini haikufaa kitu. Akaenda kwa waganga wa kienyeji, labda watamsaidia, haikumsaidia. Akatumia pesa nyingi na mali nyingi, lakini hata hivyo hali yake, Biblia inasema ilizidi kuwa mbaya, ilizidi kuwa mbaya. Basi ilitokea siku moja Yesu akawa katika huduma yake. Mwanamke huyo akasema moyoni mwake, nasikia habari za Yesu anaponya watu, nami siwezi kumfikia hivi hivi. Maana desturi ya Wayahudi ilikuwa mwanamke akiwa anatokwa damu hakuruhusiwa kujichanganya katikati ya watu mpaka atakapomaliza muda wa kutokwa kwake damu. Na hivyo mwanamke huyu akasema moyoni mwake, liwalo na lile na liwe, mimi nitaenda kwa siri, nitayagusa tu mavazi yake halafu nitapona. Nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Mwanamke akajisogeza taratibu, akapenya kwa watu. Watu wanamwona akienda, wengine wanampisha, basi tu sasa hawajui anaenda kufanya nini. Basi mara akamfikia Yesu. Hakutaka kumgusa mwili wake, lakini alisema moyoni, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Mara alipomgusa tu, chemchemi ya damu ikanyauka ghafla. Biblia inasema mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule, maana ulikuwa kama msiba mzito kwake. Miaka 12 ukitokwa damu, wamama mnafahamu, sio jambo jepesi. Ilikuwa ni msiba kabisa, ilikuwa ni hatari kwake kabisa, alikuwa karibu afe. Lakini mara Biblia inasema damu ikakauka pale pale alipogusa pindo la Yesu. Kilichomtokea Yesu, Biblia inasema akageuka akawaambia wanafunzi wake, nani kanigusa? Nani amenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, Yesu, hapa watu ni wengi, unasemaje nani kanigusa? Maana makutano ni wengi wanakusonga songa. Akasema, kuna mtu amenigusa, mguso usio wa kawaida. Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno lile. Yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, Akijua lililompata, akasogea kwa Yesu, akamwangukia, akamweleza kweli yote kwamba ni mimi niliyekugusa mavazi yako. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani nyumbani kwako, uwe mzima kabisa, usiwe na huo msiba wako tena. Yaani maana yake huo ugonjwa usikurudie tena. Biblia inasema yule mwanamke akapona tangu siku ile. Jambo muhimu katika habari hii ni nini? Muhimu hapa ni je, una tatizo gani linalokusumbua? Je, una ugonjwa gani unakutesa miaka mingi? Je, una msiba gani? Yaani una tatizo gani linalofanana na msiba ambalo limekuchosha miaka mingi? Mwendee Yesu, ugusa mavazi yake, utapona. Kama huyu mama aliweza kupona, na wewe unaweza ukaponywa kadhalika. Mwendee Yesu. Yesu ana uponyaji. Yesu ni wa miujiza. Ana miujiza yeye mwenyewe katika midomo yake, mwili wake na katika mavazi yake. Kwa kifupi, amejaa miujiza, amejaa uponyaji. Je, una shida gani naye kutesa? Mwendee Yesu, ataiondoa mara moja. Kitu muhimu, huyu anaambiwa imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Kwa hiyo imani, nenda kwa imani kwa Yesu, nenda kwa imani kwa Yesu, hiyo shida itaondolewa. Je, ni ugonjwa gani? Ni wa kutoka damu kama huyu? Je, hupati mtoto kwa miaka mingi? Je, una tatizo gani? Yesu anaweza. Mwendee Yesu kwa imani, utapona. Huyu binti kwa imani yake alimwendea akasema, nikiagusa tu, mimi sitaki mwenyewe, nikigusa tu mavazi yake nitapona, na ndicho kilichomtokea. Na wewe uwe na neno, nenda nalo mbele za Yesu, mwambie Yesu, nimeteswa mengi, nimeshateseka, mali zangu zimeisha, fedha sina tena, sina hali tena, kila mtu amenitupa, wakwetu hawanipendi, jamaa zangu hawanikubali tena, kila mtu ananinyanyapaa. Je, una ugonjwa gani ambao umefanya mpaka unanyanyapaliwa? Mwendee Yesu, mwendee Yesu. Gusa upindo wake tu utapona. Gusa tu pindo lake naye atakuponya. Je, ni biashara inakufa? Mwendee Yesu, mwambie biashara yangu inakufa, nataka tu niguse pindo lako nihuishe biashara yangu. Kigusa tu biashara yako inahuika na kuanza upya. Mimi sijui tatizo gani ulilonalo, mimi sijui msiba gani unakutesa. Mwendee Yesu, anaweza. Mwendee Yesu, anaweza. Imani yako itakusaidia. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akubariki, akutie nguvu, akuwezeshe. Yote yanawezekana kwake, yote yanawezekana kwake. Kila jambo, bila kujali ni jambo gani. Mimi sijui, nenda kwa Yesu, nenda kwa Yesu. Nikutakie wakati mwema na siku njema, na ubarikiwe mno na Mungu. Nakutakia kila la heri katika maisha yako, na kazi za mikono yako ziwe zimebarikiwa. Usiache.